Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi KIRAATU ARRASHIDAH, juzuu ya 3. Leo tupo katika darsa nambari 28. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Saidul Ambari, kumuwinda nyangumi. Saidul Ambari, kumuwinda nyangumi. Katika darsa ya nyuma nambari 27 tulisoma somo maalum kumuelezea huyu al-ambar, nyangumi. Kwa darsa hii tunasoma namna ya kumuwinda huyu nyangumi, na haya maneno ya juu kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma, tukisoma hili somo tunakuwa tumesoma haya maneno ndani yake. Yakhruju sayadun, wanatoka wawindaji, fi sufunin kabiratin, na wanasema wanatoka wavuvi, kwa sababu neno sayadi inatumika mvuvi au mwindaji. Fi sufunin kabiratin, katika jahazi kubwa, lisaidi al-ambar, kwa ajili ya kumuinda au kwa ajili ya kumvua ambar, huyu nyangumi. Wamahum, na pamoja na wao au wakiwa pamoja na wao, qawaribu saghiratun, boti ndogo, khafifatun, nyepesi, japo mna wengine qawarib inatumika kuwa ni ngarawa. Yarkabuna, wanazipanda boti hizo, indama yarauna ambaran, pindi wanapomuona nyangumi. Wayakhrujuna limulaqatihi, na wanatoka kwa ajili ya kukutana naye. Wa kullu qaribin, na kila boti moja, fi jujuihi, ndani yake ile sehemu ya mbele. Juju ni ile sehemu ya safina kwa mbele pale, kwa ndani, afu sehemu ile ya mbele inaitwa juju. Kwa fi jujuihi, ndani yake ile sehemu ya mbele, rajulun, kuna mtu, qabidun, ni mwenye kukamata au mwenye kushika, ala rumhin, mkuki, min albulat, katika mikuki ya chuma. Albulat ni mikuki ya chuma. Marbutun, umefungwa mkuki huo, bihablin, kwa kamba au kamba, tuluhu, urefu wake, akthar min 300 mitrin, urefu wake ni zaidi ya mita 300. Wa mata qaraba alqaribu alambara, na pindi inapomsogelea ngarawa yule nyangumi, asraa almallahun, wanafanya haraka wale mabaharia wale manahodha, bitajdif, kupiga kafi, bisuratin, kwa haraka, wa khifatin, na wepesi, likai la yasmaa alambar, ili asisikie yule nyangumi, hafifa almajadif, sauti ya zile kafi, hatta mpaka idha kana ala qaidi mitrain, pindi anapokuwa katika kiasi cha mita 2, minhu, kumsogelea huyu nyangumi, katika huyu nyangumi, kafu, wanajizuia, ani tajdif, kupiga kafi. Wataanahu rami, na namchoma yule mrusha mshale, birumhihi, kwa mkuki wake. Wataanahu rami, na anamchoma yule mrushaji mkuki, birumhihi, kwa mkuki wake, ta'anatan shadidatan, uchomaji mkali. Fayaqdhifu al-ambaru binafsihi, anajitupa yule nyangumi mwenyewe, ila jawfi al-bahr, katika tumbo la bahari, min shiddati al-alam, kutokana na ukali wa maumivu. Ila jawfi al-bahr, ndani ya bahari, min shiddati al-alam, kutokana na ukali wa maumivu. Walakinahu la yalbath, na lakini yeye akai, an yas'ada, kupanda, ala wajhi alma, juu ya maji, fi jihatin ukhra, katika upande mwingine, litanafus, kwa ajili ya kupumua. Hatta yakuna alqarib, mpaka iwe ile boti ile ngarawa, qad sabaqahu, imemtangulia yeye, ila dhalika almakan, katika sehemu ile. Fayubadiruhu rami, anamuwai yule mrusha mkuki, birumhin, kwa mkuki, akhar, mwingine, yaghrisu, anauchomeka, fi jasadihi, katika mwili wake. Fayaghtisu, anazama, maratan ukhra, mara nyingine, na akamua mafuta yake. Na insha Allah taala tuishi hapa, tukuje kuendelea darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.